Pale bana, huyu Peti yuko mzuri kumwili, yani ndio anaambiana pale kwamba wewe bana, huyu dogo yupo vizuri mwilini, yani mwili wake Peti ndo dogo. Sasa alivyosema Peti yuko mzuri kumwili, yani bado anawaambia wale wenzake bana, huyu dogo yupo vizuri mwilini, yani anamaanisha vitu nilivyokuwa navyo, yani ipo vizuri, kwa sababu mtu yoyote ambaye ana zile nguvu, ana nguvu ambazo ni za kichawi, akikumbana na mtu ambaye ana nguvu za kichawi ama ana kinga, ni lazima watu wasikie ah, dogo upo vizuri sana. Wanaweza tukamwambia bana, wewe upo vizuri ama mwili wako upo vizuri, yani umetisha. Ndio akameongea vile. Sasa alivyoongea vile, mimi nikajua hapa kumbe nimepewa ile sifa, na kama nimepewa sifa basi haina shida, na mimi naye nikaa nimejaa. Kumbe katika kuongea vile, kumbe wenyewe wana maana wao wameshamaanisha. Sasa kwa nini mimi naanzaje kuwa vizuri katika mwili na wenyewe shida kwamba wanishushe, kumbe pale wakameniwekea chuki fulani. Kwa hiyo lengo lao wenyewe wapo wanataka sasa mimi wanishushe, kwamba mimi niishie wenyewe, abaki wanatamba wenyewe kama wenyewe kama wenyewe, kwa sababu kuna maneno ambayo unakuta ile mtaani, Peti ya Tanzania anakuja kwetu anavimba, Peti ya Tanzania anavimba, ana pesa. Sasa unajua vitu vingine nikaanza kuona kwamba maneno maneno mbona kama inakuwa kama upendo hapa hivi hamna, sasa inakuwepoaje? Kweli katika ile kupiga piga stories, unajua sasa ile katika kupiga story, maana tunasalimiana sisi kwamba si matajiri wenzangu, tunasalimiana, mara tunapeana mikono, mara tuna wao tunafanya nini. Kumbe katika kupeana peana pale mikono ile kuwao, na mimi sasa ninajiamini, najua kumbe matajiri wenzangu hapa sasa ndio ameshanielewa, ameshajua kwamba mimi nipoje, hadi wameamua kunisifia. Kumbe wananisifia mimi kwa mabaya, sio kwa mazuri. Na mimi nikapeana nao mikono, tukakumbatiana nini na nini, tukapiga stori. Kumbe ile style ya kukumbatiana mikono yani inakuwa sio vizuri. Yani baada ya hapo mimi nikaja kugundua ni nyuma sana. Kumbe ile katika kupeana mikono ile kukumbatiana story, kumbe wenyewe walikuwepo wanafanyaje, wananivunja nguvu zangu ambazo nilizokuwepo nazo mimi. Kwa hiyo wakashirikiana wenyewe uchawi wao wote ili kwamba wafanyaje, wanivunje mimi nguvu zangu zote, ili mimi niishiwe nguvu, yani zile nguvu za kichawi zisiwepo. Nguvu nilikuwa nazo mimi za kichawi yani zisifanye kazi tena katika mwili wangu. Sasa kwa sababu unajua yani mchawi yani siku zote alivyo, yani akikuona kwamba akikuangalia akikuona wewe una nguvu nyingi zaidi yake ama nguvu uliokuwa nayo wewe, yani tu yani kama bado tu vipengele tu kadhaa ambavyo ukitimiza unamfikia kama yeye. Uwaga wana ile asili kwamba mtu anaweza kaja akakupa mkono, akikupa mkono kama haupo vizuri, umezubazubaa tu, unakuta anavuja yani nguvu zako, nyota yako yote anaififiza, yani unarudi kama ulivyokuwa tena, yake ikandamiza, yani ni zaidi hata ya pale, yani anaua. Haya, kuna mwingine anaweza akaja akakupiga hata kwenye bega, kuna hiyo style anakushika hata kwenye bega, yani anavunja nguvu. Mwingine anaweza akaja hata maeneo hapa shingoni, yani kuna mkono, kuna bega hapa, mtu kama anakustoa kwa kofi hivi, ah, vipi azafi, yani akishaona tu kwamba mwili wako, hata kama wale watu ambao ni watu ambao wanatumia nguvu za giza, akiona tu mtu atumii nguvu za giza, ila ana nyota kali, yani anajua kabisa hii nyota mimi nikiichukua na nikichanganya na hii ya kwangu, yani mimi nakuwa zaidi. Kwa hiyo anaweza akaja tu pale akakupiga kama begani tu hapa kofi, ah, wewe naye mbona umezubazuba, ah, kiongozi fulani vipi safi. Kumbe hapo ameshakuchukulia nyota, na kuna nyingine ya kugusana hapa shingoni, na kuna nyingine ndio ile ya kupeana mkono. Kwa hiyo mtu yote ambaye yupo vizuri, akikuona upo vizuri, anaweza akakupa mkono kwa jua ni salamu tu ya kawaida, kumbe ndo anachukua nyota yako. Na hizo ndo njia tatu za kuchukua mtu, yani nyota ya mtu, yani njua kama wewe inabidi umguse. Sasa baada ya ile kupeana mkono, kukumbatiana, mimi nikachukulia vitu vya kawaida kweli, tukawa tumepiga sana pale story, na mimi nikaendelea, kwa sababu mimi kila sehemu ambako napokwenda, yani siwezi nikakaa labda nusu saa kabla mimi sijafanya mapenzi. Yani mimi nafanya mapenzi afu mimi nakaa nusu saa. Yani nafanya mapenzi kwa sababu kitu ambacho kilichokuwepo kinanisaidia, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya mapenzi kutumia yani nguvu za kichawi. Sichoki ama sifanyi nini. Yani nikifanya nusu saa napumzika. Hiyo nusu saa nachukua tena, nikimaliza napumzika. Hiyo nusu, yani mimi nilikuwa yani mimi yani nimetembea na wanawake wengi zaidi ya marefu.
Wanawake. Kwa siku ulikuwa na uwezo wa kulala na wanawake wangapi?
Yani mimi kwa siku nikisema kwamba labda niende sehemu za starehe bado ndio nimeamua kabisa, kwa sababu mimi nilikuwa stoki ile mara kwa mara, ila siku ambayo nikishamua bana mimi nipo nataka niende kwenye bata na ile bata ambalo na wanawake, yani kwa siku kulala hata na wanawake 15 ama 20, hivyo ni vitu vya kawaida sana kwangu. Yani mimi natembea na wanawake 20 ama 15 kwa siku, hivyo vilikuwa ni vitu vya kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa natumia zile nguvu, kwa sababu mwanaume usipokuwa na nguvu, yani ukiwa tu na hizi nguvu za kawaida, ni lazima utasikia yani maeneo ya kiuno, yani kama yani maumivu, yani hauwezi ukatembea na wanawake wote kama wao, inakuwa ni vigumu sana. Ila mimi nilikuwa natembea nao.
Kwa hiyo ulikuwa na nguvu na ulikuwa una pesa.
Ya mimi nilikuwepo na nguvu na nilikuwepo na pesa.
Yani nguvu zile za kichawi.
Wanawake hawaeleweki, wanataka nini? Wanataka nguvu za kiume au mwenye pesa?
Kwa sababu siku zote mwanamke haeleweki. Kuna ambaye anayetaka pesa na kuna wengine anayetaka nguvu za kiume, ila asilimia nyingi wengi wanataka tu pesa, sio nguvu za kiume.
Na wenye pesa hawana nguvu.
Na wenye pesa unakuta tena yeye naye anakuwa ana muda. Kwa hiyo hata kama akija kwako wewe, yani anakuja tu kwa sababu ya hivyo. Wanakuta ule muda ana muda ambaye anayejisikia mwenzake huo muda ana mtu anajisikia leo yeye kama ndani ya siku 3 ndo anakuja, na huko unakuta kwamba ile amu inakuwa tena haipo. Kidogo busy simu unakuta unaondoka.
Yaani ulikuwa navyo vyote.
Sasa mimi ni mtu ambaye nilikuwa navyo vyote, kwa sababu mimi nilijua tu kwamba nikisema kwamba niendekeze tu pesa, nikikosa hizo nguvu nitateseka na nitasumbuka. Na mimi ambaye ni mtu ambaye nilikuwa nipo vizuri, yani na kila mtu mwanamke ambaye nitakaogopa nalala naye mimi, yani kila mwanamke nalala naye mimi ni lazima tu aniambie bana, mimi nimefika ninapopataka mimi. Yani yoyote ambaye nitakayelala naye mimi, yani ni lazima aniambie bana, mimi tayari nimeshatapika, labda niongee kwa lugha kama hiyo, kwa sababu hiyo hapo kidogo wakubwa watakuwa wameshanielewa. Ni lazima tu aongee bana, mimi nimeshatapika tayari. Yani yoyote yule ambaye nitakayelala naye mimi. Hakuna mwanamke ambaye naweza nikalala naye afa akaniambia ah, mimi bado sijatapika, ila umetapika tu wewe. Yani ni lazima tena aniambie bana, mimi nimeshatapika. Umeshatapika? Nyanyuka hapo niamini kabisa kweli umeshatapika. Na kweli akinyanyuka nikiangalia alipokuwepo amelala, kweli mtu ameshatapika.
Matapishi.
Ya matapishi kabisa, naona kweli huyu mtu kweli ameshatapika. Yani yoyote ambaye nitakayelala naye, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni na nguvu ambazo ni za hatari, yani nguvu kabisa, hata mimi mwenyewe najiamini. Yani nilikuwa nafanya mapenzi sana. Yani mimi yani nimeshatembea na wanawake na wanawake, nimeshafanya mapenzi na wanawake hadi nimechoka. Sasa baada hapo, katika kupiga piga ile story, mimi nikaa nimerudi kule ambako nilipofikia kule lodge. Nikaa nimefika zangu pale, nikaa nimepiga piga ile story, kupiga piga ile story pale nini na nini na wanangu walioko pale, mimi nikaingia zangu ndani nikatulia. Katika kutulia pale ndio ikafika sasa siku ambao mimi inatakiwa mimi nifanyeje, nifanye maajabu yangu. Ila sasa baada ya kwenda kwa nanili, kwa sababu ile fimbo mimi sinawekaga ukutani, yani kila sehemu napokwenda ukutani na shangazi kaja ipo pale pale.
Ila watu kwa macho ya kawaida
Kwa macho ya kawaida watu hawaoni. Mtu anaweza kaingia ndani akaona ni vitu, yani aoni kitu chochote ambacho kilichosetiwa katika njia yangu ile, labda mtu ambaye ana macho ya kuona, ama labda nimwambie tu mtu bana, hiyo shangazi kaja unyanyue, alafu ufaje faje hapo tu, ila anaangalia anaiona, na ile wazo la kusema mbona hapa niliangalia sijaiona, yani anakuwa ni kama yani kama umempiga yani changala macho, yani kama umempoteza network fulani, yani anakuwa kwamba yani pale haoni. Ndio maana ile mtu unaweza ukaja upo mbele unaangalia mbele au muoni mtu, ila unaenda tu unapiga, yani unaenda tu unatembea, ghafla unaona tu mtu anatokea tu mbele yako tu hapa pa, alafu anakusalimia mambo po, unashtuka eh, wewe umetokea wapi? Mbona mimi nilikuwepo nakuja kule tangu muda mrefu, wewe ulikuwa hujaniona? Mimi nilikuwa sijakuona. Mimi niliangalia sijamuona mtu. Yani unakuta pale anakufumbaza fulani, yani ushindwe kuelewa kwamba mtu alitumia njia ipi hadi akakufikia wewe. Kwa hiyo kweli baada ya kumaliza zangu pale kuongea na simu kumaliza maliza mambo yangu, nikaa nimeingia zangu, nikaa nimechukua ile begi ile. Ile begi ile pale, baada ya kuona kusema kwamba mimi naenda kufungua ile begi. Sasa kitu cha ajabu katika ile begi mimi nikakuta yani kuna nyoka, yani nyoka wale wadogo. Yani wapo kibao, yani ni wengi zaidi ya maelezo.
Yaani badala ya kukuta pesa unakuta
Nikaa nimekuta nyoka. Sasa yani wapo wengi kwanza, mwisho wa siku kwanza nikaamua kuacha kwanza vile watu kwanza, nikatoka kwanza nje kwanza. Kwanza nikatoka tu nje. Hadi nikashindwa kuelewa kwamba leo vipi, nikakaa kwanza pale nje, yani nimekaa kitu kama cha dakika 40 nilipo nafikiria kwamba sasa mbona mimi sijaribu masharti? Sasa kwa nini mimi nimekuta nyoka? Ama hizi nyoka ndo zinakuja katika mfumo mwingine, zinataka zijae ziwe hela nyingi ama ziwepo aje? Yani nakaa pale naumiza kichwa, mbona sasa mama kule hajaniambia kwamba kuna kuwepo kuna nyoka sijui na nini watakaotokea, mbona hizo taarifa hajanipa? Japokuwa vitu vingine alikuwa anipi, vilikuwa vinakuja tu vyenyewe kama vyenyewe, ila muda ule ambao nipo kule kwake. Sasa hapa mimi nafanyaje? Nikaanza kuumiza kichwa, nikaona kabisa hapa sina cha kufanya. Nimekaa kitu kama dakika 40, nilipoingia ndani nikaa nimeenda hadi kwa ile begi tena, naenda nalinyatia taratibu ili niende kuangalia kwamba wale nyoka watakuwepo, kwa sababu walikuwa ni wanyoka wadogo wadogo, yani wengi zaidi ya maelezo, yani wadogo wadogo wengi, sijawahi kuona nyoka kama wale. Nikaa nimeingia, nikaa nimesogea pale hadi kwenye begi, nikalitingisha begi, naona litingishiki. Nikalisogea, nikachungulia, nakuta begi hamna kitu, kwanza zile hela na zile nyoka hazimo. Sasa nikabaki najiuliza, sasa hili begi vipi? Mbona kama sielewi, pesa zimo Na kile na nani na wale nyoka wamo, ama nyoka amechukua.
Yule mtu ambaye ukipigaga fimbo anatokea unafanya naye mapenzi alitokea kama kawaida?
Kwa sababu ule kule mtu baada ya pale, ule mtu baada ya kile kitendo kufanyika, ule mtu hajatokea. Yaani ule mtu, kwa sababu mimi nimeenda katika begi kulifungua, kwa sababu ile begi si ilikuwa na hela zangu.
Hapo unataka kuchota hela
Yani ili nichote hela ili mimi niendelee tena kufanya mambo yangu.
kwenda kwa ajili ya ile shati.
Sijaenda kwa niaba ya ile shati ile kupiga, yani kwa niaba mimi nafanyaje, naenda kuchukua hela zangu, kwa sababu mimi ninapokuwa natokea kila mtu wa wiki nikipiga, kwa sababu ile begi ni begi ambalo yani ni begi ambalo la miujiza mle pale, katika ile begi kunaweza ukaingia hata bilioni 1 na likawa tu dogo vile vile, ila nikaenda kuzitumia, yani kila hela zinapokuwa zinatoka ni kabla hata sijamaliza hizi, ikifika tena mwisho wa mwezi kwamba zikitoka, yani nikipiga tena zikitoka zile hela zinakuwepo hivyo, yani kwamba kutoka kwako hela hadi mimi nipige ule mtu atokee nifanye naye tendo nipige tena apotee, ndio hela zinatoka. Ambao nikisema eti kwamba bane huu mwisho wa mwezi huu hapa bane mimi sitopiga, hizi hela ambazo zipo hapa zinanitosha mimi kwa kufanya mambo yangu, na kweli zinakaa hivyo. Hata kama ningesema kila mwisho wa mwezi naenda napiga hela, hela zote zinaingia mle mle na zote zinatimia. Yani hata kama ikiwa ni bilioni 10, yani zote zinakaa kile kile kibegi. Yani mimi kazi yangu ni kuchota tu na nafanyia mambo yangu. Sasa baadaye nilipokuwa pale nikaa nimekuta wale nyoka, nilivyokimbia katika kurudi nikachungulia vipesa hamna, na wale nyoka wapo. Nikaangalia pale kwenye ninapogandishaga ule mtu wangu napowekaga ile fimbo tena haipo. Sasa nikabaki na hapo ndo nikabaki naumiza kichwa. Sasa nafanyeje? Mbona kama pesa hamna afu kila kitu hamna hapa hivi, naanza sasa kumuuliza nani? Na mimi nitafanyeje? Sasa hapo hivyo wazo likaa limenijia kwamba nikasema kwamba nitoke hapa misisi niende nipitie kwa ule mama mwenye ziwa moja, kwa sababu ule mama mwenye ziwa moja mimi na yeye tulipiga tu story, tukawa tumeongea vitu vya kawaida, kipindi ambako nilipata connection zake pale, tukapiga tu story za kawaida. Nilienda hadi kwake ule mwanamama, sehemu ambako anapofanyia kazi, na mabinti pale ambao ni wasaidizi wake hapo kama wawili. Ila sasa mimi sijaenda kwa niaba hivyo tu, ile connection tu kwamba ile story tu ili tujuane, kwa sababu ile connection na ule mama yani nilipata sijapata hivi, yani nilipata ni kwa kutumia hela nyingi sana. Na mimi shida yangu tu kwamba kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwaga nasikiaga mama mwenye ziwa moja, ila mimi nilienda tu yani nikatumia hela nyingi tu, ile ni mradi tu mimi nimuone na nijue tu anapokaa. Sasa nikasema hapa, nikasema kwamba nipitie kwa yule mwanamama niongee naye, hapa mimi nitakuwepo kama yani kama nitakuwa nimefail, sababu mimi nafanyeje? Nikaa nimetulia. Baada ya kutulia pale nikaseti mazingira yangu kule, mimi nikaa nimeingia Kalemie. Nikafika pale Kalemie, yani sijaonana tu na yule mwanamama kwa sababu hapa nilivyojiona kwamba ile vibe, kwa sababu nilivyofika Kalemie kutokana na zile siku ambazo nilizokaa pale nilivyokuwa natumia bata. Yani nilivyokuwa nakula bata ile pale la Kalemie, mara naenda kule Kisebwe, nilikuwa naenda hadi uwanja wa ndege kule, kuna sehemu za bata kule ndio bichi bichi zipo. Naenda ni mimi nakula maisha, nakuja huko hivi Posta, kuna sehemu fulani kwa naenda huko Kamko, sijui Kamko kule. Yani naenda mimi yani nikala bata tu sana. Sasa ningepiga mahesabu nikasema kwamba nifike hapa nijioneshe tena yale mazingira ya bata, na wakati watu wananifahamu brand, wataanza kuniita bana, njoo huku njoo huku, inakuwa ni vurugu, watu hawajanizoea katika mazingira kama haya. Sasa nilipofika pale kama najificha fulani kwamba ni kama ndo nalinda brand, yani najificha sitaki kuonekana. Kwa hiyo wanangu hata kama walikuwa wakija bana wenzetu basi tukale bata nini na nini, yani wakinishawishi nawaambia hamna, kuna vitu fulani vimeingiliana, kwa hiyo muda huu siwezi nikala bata. Nikafanya process yangu pale kweli pale Kalemie, mimi nikaa nimedandia zangu boti, mimi nikaa nimerudi, nikaa nimesema kwamba nikitoka hapa siwezi nikaenda tena Rukwa kwanza. Nikasema cha kwanza mimi niende Kigoma. Nikaa nimetoka fika pale, nikaa nimeingia hadi Kigoma. Nilivyoingia pale Kigoma nikaa nimetulia pale. Katika kutulia kwa sababu kuna jamaa wangu fulani pale, nikaa nimemfuata. Sasa jamaa wangu alivyoniona anajua kabisa bana King Badi bado ni ile ile brand tu. Anajua kabisa King, yani bado ni brand. Kwa sababu japokuwa nilikuwa nimeishiwa mambo yangu, ila sio kivile cha kusema tu kwamba ndio nimechoka, hamna.
Hata mia.
Na eti kwamba ndio sina hata mia, hela nilikuwa nazo, yani hata zile za kuzuga, yani hata za kumwajiri mtu ile nimfanyishe kazi nilikuwa nazo. Ila sasa unajua siku zote mtu unapokuwa na hela, labda ukiwa na bilioni 2 katika harakati zako, katika hiyo bilioni 2 yani ikiisha ikibaki labda milioni 500 bado utajiona kwamba umefilisika, utajiona una hela. Yani ukiona tu zimeisha tu ghafla bila kuelewa, wewe utajiona kwamba una hela, ni lazima utanyong'onyea kidogo, na mtu atakuona kabisa bwana, huyu mtu mbona kama kabadilika. Sasa mimi ndio nilikuwa nimeishiwa kama hivyo. Nikawa nimesema hapa sio kweli. Nilipofika pale nikaa baada ya kufika Kigoma pale nikaa nimeonana na ule jamaa wangu. Ule jamaa wangu katika kupiga piga naye pale story nini, nikamwambia Kuna mambo yangu kidogo hapo hivi yameyumba yumba ya kuhusu na masuala ya biashara biashara hapa, nikaanza tu kumdanganya. Sasa hapa mimi sijui kwamba nafanyeje na sijui yani kama tunamwambia sasa, jamaa wangu kama ananiambia sasa, wewe mbona hilo hapo tatizo dogo tu sana, kuna mtu ambao utaenda yupo pale mganga, si unaenda tu kumwambia akupe masuala ya manyota nyota nini na nini nini na nini, mambo yanakuwa yupo sawa. Na mimi ndio yani akili yani imeshavurugika, yani akili yangu yani
Hujawaza kufikiria kwenda kwa wale mama wa Goma, Goma?
Ah.
Hujawaza kufikiria kwenda kwa wale mama wa Kongo aliyokupa utajiri?
Ah, yule mama wa Kongo mimi sijawaza kwenda na wala sijafikiria kwa sababu najua kwamba kule mimi nilienda kwa sababu nilivyokwenda kule mara ya kwanza nimeharibu, mara ya pili na hii hapa mara tatu. Nikapiga mahesabu nikasema kwamba niende Moba kule Kumarungu kwenda kumwambia mama ni hivi ni hivi, mbona nimeona vitu vimeharibika, wakati mimi mwenyewe naona kwamba yani sijaharibu mashati. Sasa kwamba vitu vinaanzaje kupotea? Nikaanza siwezi, nikaenda tena kule nikamwambia mama mimi sijaharibu mashati, ila nimeona vitu vimepotea, na wakati mama ashaniambia kwamba nikiharibu yani nisisogee kule, labda nimpeleke tu mtu, ila mimi nisiendi tena kule nikachukue kitu chochote kile. Hapo ndo nilipoishwa na pozi. Sasa mimi kama nimeona kwamba haina haja ya kwenda na wala haina haja hata kumpa mama taarifa. Kweli nikaa nimeenda pale, yule jamaa wangu akawa amenielekeza, "Ah, kuna mganga pale, wewe nenda, ukimwambia mwambia hiyo vitu vyako, mbona vitu vya kawaida tu, anaweza kukusaidia." Sasa jamaa Hapo hapo Kigoma, baada sasa kutoka Kalemie kule, baada ya kukumbana na wale ambao magwiji na kule Kongo, yani kuna yani uchawi ambao ulioko Kongo, yani Tanzania, yani inabidi kwamba sijui kwamba nitazungumza, yani kule ni kama chuo kikuu cha uchawi, sio uchawi ambao upo hapa Tanzania wa kuzuga.
Huko huko Kigoma.
Tanzania mimi bado sijawahi kuona uchawi, yani Tanzania ya uchawi kweli, ijapokuwa kweli kama wataalamu watakuwepo waganga, ila bado sijaona kwamba kama Tanzania kuna uchawi, kwa sababu kule Kongo ni watu ambao asili yao ni ya kichawi. Vitu vingi kule, kuna watu wengine hadi bado wanaabudu yani uchawi, yani mtu anaabudu uchawi, yani kule dini sio kivile kama mnavyochukulia nyie, yani bado kuna watu yani wanaabudu uchawi. Najua kama mimi bila uchawi silali, sili, maisha yangu mimi hayaendi na sipati riziki. Yani kule ni mizimu, ukisikia mizimu kule Kongo ndo ipo, yani kila aina ya mizimu. Na kule ndo ambako yani nilienda kukumbana, yani nasema ambako unakuta kuna mtu afu yale maji ni ya moto, yani masaa 24 yeye kuanzia masika kiangazi, yani yale maji hayakauki kutokana na historia, iwe masika iwe kiangazi, na hao maji yana moto masaa 24, na moto wake ni ule ambao mtu unaweza ukaoga, yani wa kawaida mtu, yani moto ambao mtu unaweza ya vuguvugu kabisa, unajua huu ndio leo ukichemsha maji ya moto katika kuchanganya maji ya baridi, haya ndio maji ambayo nafaa mimi kuoga, yani ndio hivyo pale, yani utafikiria yani iwe kipindi cha baridi ikiwe kipindi ambacho sio cha baridi, yani ule mto, yani maji masaa 24 na maji yake waga ni ya moto.
Kipindi cha baridi.
Na pale vile muda wa kwenda kuoga pale, kuna muda inatakiwa uende labda asubuhi kama saa 1 hadi saa 5 mwisho, na huko hivyo unaenda kuanzia saa 10 hadi saa 12 kuendelea. Ile ukisema kwamba uende saa 6 ile ya mchana, ni lazima ukumbane na nyoka ambaye anayeoga mazingira yale pale, ndio unaambiwa kwamba unyoka ndo hapa kwetu. Kwa hiyo ukienda ukikumbana na hapo nyoka wa kuzuru ama ni yani ndo kama mmiliki ule nyoka anakuwa kuzuru wala kufanyia yani kitu chochote kile ambacho unachokijua wewe, ila wewe ukimwona tu inabidi ufanyeje, urudi. Yani unamkuta pale nyoka yupo naoga yale maji, na yale maji yakatikage masaa 24, yani ni masaa 24. Na mwenyekiti wa kile kijiji yani ni mtu ambaye kwamba anajua siri, yani sijui kama ashaga kuoteshwa kwamba ili mto usikatike inabidi watu mfanye hivi na hivi na hivi na hivi. Mtadumu, yani mwenyekiti anaoteshwa alafu anaamka asubuhi ndoto, yani kwamba alivyolala anaamka alafu bado anasikia kwamba bana ile kauli aliyokuwa hapo anaambiwa ndotoni, hadi anaamka anaisikia anakumbushwa. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida. Mimi mwenyewe nilienda nikakumbana na hiyo sehemu hayo maji, mimi mwenyewe kwanza nilibaki tu nashangaa, yaani maji kabisa ni ya moto ambao mtu unaoga, yaani utafikiria kwamba kuna sijui sehemu wanapochemsha sijui aje na hao maji, yani alivyo kuna chanzo chake kule, kuna chanzo unaambiwa atakiwi mtu kwenda, yale maji yanatoka chini, kama ile mfano chemchemi ule yanatoka kwa chini, alafu ndo anaenda ni hayakauki, yani miaka yote, yani hadi watakapoharibu mashati yale ambayo mwenyekiti aliyooteshwa na kama watangazia wananchi.
Kauki. Lakini hayafai kunywa Hayafai kwa matumizi ya nyumbani, labda kupikia.
Ah, yale pale hayafai kwa kupikia manini, yani yale pale anafaa tu kwa kuogea, kufulia, basi kuoga, kufua ndo matumizi yake, na kuoshea vyombo. Ni watu wanaendaga kule na vyombo wanaosha, wakufua wanafua, wakuoga wanaoga, yani safi. Ila usiende tu saa 6 ya mchana, ukienda ni lazima utakumbana na huyo nyoka, na inatakiwa uwe na uvumilivu, akuzuru akufanye kitu chochote, ila tuwe na ule uvumilivu tu.
Usiwi na ile pressure ukamuona alafu ukajikuta umedondoka na pressure. Ule nyoka yupo. Da, nikaa nimesema kweli bado, yani bado watu wana vitu vingi sana. Sasa baada hapo kufanya inabidi wewe uende kwa sababu nahisi kwamba pale unaweza ukasaidia mambo yako yakakaa vizuri. Wewe una set set jamaa bado anaamini na anajua mimi bado yani ni tajiri na anajua bado nina hela nyingi sana. Na kweli pale nilikuwa na hela kwa yeye alivyokuwa anaona kwa level yake yeye alioko nayo na alivyokuwa ananiona mimi, kweli mimi nina hela zaidi ya maelezo. Ila sasa kwa level yangu mimi naona kama nimefilisika, yani siishi kwa amani, yani nimeshuka kiwango. Yani sina hela, naona kama bado nateseka. Sasa mwisho wa siku kama niambia bana, inabidi ufanyeje? Uende kuna mganga Manuel hapo utaenda kuongea naye. Sasa baada hapo akame nielekeza pale, nikawa nimemwambia maeneo gani, nikaa nimeenda Kigoma. Kigoma nayo sehemu ambako nilipokwenda ni Mgaraganza. Nikaa nimeenda Kigoma Mgaraganza pale. Nikaa nimefika pale Kigoma pale Mgaraganza, nikaa tu nimeulizia ulizia, wakama niambia kwamba nenda sehemu fulani. Nikaa nimefika hadi kwa ule mganga. Sasa ule nilipofika pale nikaa nimewakuta yani watoto walikuwepo watoto kama watatu, wapo wanacheza cheza yeye mambo yao ya kuchimba shimo. Ukishachimba shimo kwenye ardhi, unachukua mawe unaweka pale ile ya kurusha hivi, alafu unavuta mawe hivi, alafu jioni unalidaka unarejesha ya mchezo hiyo hapo. Nikakuta hapo anacheza pale, nikafika pale nikamwambia watoto habari zenu, wakawa wameniambia salama, wakawa wameniamkia. Sasa ule mkubwa mkubwa kidogo na yeye ndo kama alikuwa na miaka kama 14 ama 15. Yani alikuwa ni wa kike 14 15, ila ni mzuri, yani ni mzuri kabisa, nipo vizuri, yani yupo sawa. Unajua tena mabinti wale vijijini wanavyochipukia, yani yupo vizuri, maziwa ndo amechomoza kabisa, amesimama. Yani ukimuona tu nipo vizuri, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilivyomuona, mimi mwenyewe kwanza nikastuka kwanza nilivyomuona. Nika nimestuka, nimesema da, kwa sababu hapa hivi ni kwa mganga na inaonekana hawa ni watoto wa mganga, wasio kwa watoto wa mganga. Mimi hawa hapa kwani yani mimi ningeanzisha tu mambo yangu, yani ningemchukua kwa sababu binti mwenyewe ukimuona ni yupo vizuri, yani alivyosimama mwili wake upo safi, size ya kati, alafu kama mwili fulani hivi, yani kwamba yani maepsi fulani ya mbali ya kuibia ibia, yani yupo safi. Yani mimi mwenyewe nilivyomuona kwanza nilichanganyikiwa masuala kusema kwamba nimekuja kwa mtaalamu kwanza kafutika. Ningemkuta tu kwamba ni ile mtaani, sijamkuta pale kwa mganga, na ule pale mimi ningemuita na ningepita naye, kwa sababu mimi kwamba ilikuwa ni kosa. Yani nina shida ya kufanya mapenzi na mwanamke afu akatae, alafu ananiambia subiri baadaye, sijui nini. Hicho kitu kwangu, yani katika maisha yangu, yani labda 2025 ndio naona kwamba kidogo mambo yanakuwa mengi, wanakuwa wananisumbua tu 2025. Ila enzi zangu zile pale mimi nilikuwa nafanya ni vitu vyangu, yani nilikuwa nafanya ni vitu vingi sana. Sasa baada ya kufika pale, nikaa nimefika zangu pale, nikaa nimekaa, nikaa nimemuita yule binti, nikamwambia sasa hapa hivi inabidi uniitie mtaalamu hapa ili mimi niongee naye na shida naye. Kwanza yule binti akawa ananiambia ingia ndani. Nikaa nimeingia zangu ndani, akawa ananiambia hani nikuitie nani? Nipo nataka uniitie mganga, sio wewe kama ni babako ama ni mamako, uniitie mimi niongee naye, maana mimi nina shida. So unajua tena, kwa sababu unajua yule ni binti mtoto, mimi sinaongea, yani naongea ni ile kisasa, najua mimi ni brand afu nina hela. Sasa ndo naongea tu ile kama kipesa kipesa, yani kama najikuta mimi ndo mimi tu. Sasa hata niambia nini wakati mimi nina hela na najua tu yule pale ni mtoto. Yani japokuwa maziwa alivyokuwa hapo anasimama maziwa, yani katika ile swala la maziwa tu, yani ndo yani kwa watu kama yale maziwa yake akae vile vile hadi anazeeka amesimama vile vile, hata kama kinyonyezi, yani asiwe analala yao vile vile. Yule mwanamke ni mzuri sana. Baada hapo kama niambia wewe ongea shida yako, mimi ndakusikiliza. Sasa nikamwambia kwamba sasa hiyo kusema kwamba mimi niongee nikwambie wewe taarifa afu tena wewe na wewe ndio kumfikishia nani, sijui mama yako sijui baba yako ama babu yako. Si unaona kama mzunguko utakuwepo ni mwingi.
Mtoto hana adabu.
Ya mimi mwenyewe nikaa nimeona sasa nyewe ndio tatizo lenu watoto wa vijijini. Sometimes mtu akujaga kwa sababu nyewe ni watoto wa mganga, mtu unafikia kwa mganga afu tena ndio unaanza kujivuna kwa sababu kwenu ni kuna uganga hapa, kwamba ndio unajua mtu hata kama akikuzingua unaweza ukamroga ukamfanyia. Hapo ndipo namwambia mtu unaweza ukamroga ukamfanyia kitu kibaya. Sasa mtu kila anayekuja hapo usimchukulie mtu wa kawaida. Watu wengine kwanza inabidi waheshimu, kwa sababu watu tumeshaenda sehemu nyingi katika hii dunia, nchi kibao tumeshafanya starehe, nishakumbana na watoto wazuri, yani kama wewe ujue ni mzuri unafaa kuolewa. Yani hapo ndipo namwambia ni sijui hata kinachoendelea. Yani na yeye ana kazi zake tu ananiangalia, hata sijui anajifikiria huyu mtu ni mtu wa aina gani. Mimi nikamwambia kwa hiyo inabidi uniletee kabisa niongee naye kama yeye, nimwambie tu shida yangu na yeye mwenyewe anitengenezee dawa.
Akawa ameniambia yani wewe ongea shida yako, yani utakapoongea sasa shida yako, alafu mimi ndio nitakuitia, siwezi nikamuita wakati haujaongea shida yako. Nikasema huyu mtoto mbona anakuwa kama hana adabu, ama anataka mimi aishaanza kunipenda, ndio mawazo yangu. Ah, ameshaanza kunipenda, nataka mimi naye tu wapenzi, mbona kama mimi simuelewi, anashindwa kuniitia mtaa. Hapa angekuja labda mtu mwingine mzima mkubwa labda makamu fulani vile, sasa angeenda kumuitia huyo. Nikaona basi acha tu nimwambie, nikamwambia bwana, mimi hapa nina shida kwa sababu kuna vitu vyangu nilivyokuwepo navyo, ila mimi naona kama vimeharibika, kuna kitu nilikuwepo na kimiliki, nikawa nimeona kwamba hicho kitu yani ghafla tu yani kama kimepotea, sina tena hicho kitu. Kwa hiyo ndio kitu mimi nilikuwepo naomba tu kitu hichi, kitu kimoja kwako, yani kwamba unitie ili mimi nimwambie kwamba kuna vitu vyangu, niangalie kwamba anaweza kawa na ule uwezo wa kunirudishia hicho kitu ama tunafanyeje? Sasa mwisho wa siku ule mtoto akawa ameniambia, unajua tatizo ni moja, kwanza wewe ni mtu ambaye unapenda sana wanawake, hata mimi mwenyewe hapo ulipo kwanza ulishanipenda. Sasa hadi mimi mwenyewe nikabaki nashangaa, sasa wewe mtoto vipi tena, mbona masuala unaanza kuniambia wanawake? Hata mimi mwenyewe hapo ulipo kwanza umeshanipenda na unapenda wanawake.
Amejuaje hayo mambo?
Lakini ndio hapo mimi najiuliza sasa mambo amejuaje? Sasa nikiona kibindi tu kidogo, sasa hivi miaka 15 mbona huyu mtoto vipi, mbona mimi simuelewi?
Au amenitaka?
Yaani hapo mimi nashindwa kueleza. Kwa hiyo kwanza wewe ulikuwepo Kongo, umeenda Kongo, umefanya fanya starehe zako, umetembea tembea sana na wanawake nini na nini, ndio maana mwisho wa siku katika kujionesha onesha kwamba wewe ndio unajua, ndio maana wewe vitu vyako vimeharibika. Hapo tu mimi nipo namsikiliza kwamba huyu mtoto anaongea kitu gani, mbona mimi naona kama sielewi, vitu vyako vimeharibika, na kitu ambacho kinachosababisha kwamba uharibike ni kutokana kwamba na yale mazingira yako ambao ulikuwa unajifanya doni na wale watu ambao walikuwa wanakupa kupa mikono, wale mnashikana mna wao nini, wale watu ndio waliosababisha kwanza vitu vyako vivunjike katika mwili wako, na hiyo hapo ndio sababu kubwa. Usingekuwa na wale watu, vile vitu vyako visingevunjika, kwa sababu wale ilionekana kwamba kidogo ana uwezo zaidi yako wewe, ndio maana wakawa wamevunja wewe vitu vyako. Sasa mimi namuona tu kama ule mtoto yani kama simuelewi, yani kama ananibahatisha tu, yani kaona ya mimi mwenyewe nikaanza kumuona ule mtoto kama star, mtoto mbona kama sasa kama ndio mtoto hivi. Akasema kwamba aje sasa mganga mwenyewe mtaalamu. Si mambo hapa yataenda vizuri hapo kwanza kidogo, yani hapo kidogo kwanza moyo wangu naenda najisikia ile furaha anavyokuwa anaenda ananihadisia na ile sauti yake. Yani naona kama mbona kama ananiotea. Yani ananibahatisha kwamba mimi nikuwepo Kongo ama anajua ni nama alinionaga na huko kutokana na ile sauti yake na hivi ni binti yupo vizuri, mimi nazidi tu kuenjoy, naona kama burudani. Katika kupiga piga sio ndio kaambia ndio kitu kinachokukosi sasa wewe, ili upate msaada urudi katika ubora wako, kuna vitu ambavyo inatakiwa wewe uvifanye ndio utarudi. Sasa mimi nikamwambia hapo sasa ndio umeongea point. Kwa hiyo sasa muite mtaalamu ili mimi niongee naye nijue kwamba atanisaidiaje. Kweli mimi kweli Kongo nilienda, kama niambia ndio sababu wewe kuharibikiwa na vile vitu pale walivyokuvunja nguvu, walikata ni mawasiliano na kile kitu ambacho chukopo na kimiliki wewe. Kwa hiyo ndio kinaondoka, ili sasa kile kitu kirudi kiwe kama yani kirudi katika ubora wake, kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye na unatakiwa ujitahidi kabisa hicho kitu wewe ukifanya, ukikifanya hicho kitu, kila kitu kiloko kule kinarudi na utaendelea na kukitumia vizuri. Yani ni password tu ndogo tu, yani ni kama tu amekuzunguka na vijaenda tu kwamba vimerudi kule ambako ulipovitoa wewe, hamna. Hivyo ni vitu ambavyo vipo, ila wewe hutoviona. Hiyo ni password tu ndogo tu ambayo ukiifungua vile vitu vinarudi na unaendelea kutumia vile vile. Hapo sasa ndio nilipochanganyikiwa, nikamwambia basi haina shida, mlete maza, kama ni father ama ni babu, mimi naongea naye. Kama niambia sasa mimi ndo mganga mwenyewe.
Yeye ndio mganga mwenyewe.
Sasa kwanza hadi mimi nikaa nimemuuliza, wewe unasemaje? Mimi ndo mganga. Sasa mganga sasa kiaje? Wewe unaanzaje kuwa mganga mzuri kama hivyo? Afu tena unajua tena ile pesa afu tena mbongo, wewe mganga gani mbongo kama hivyo miaka 15 afu mzuri? Kama niambia mimi ni mganga. Nikamuuliza wewe uganga umeutoa wapi? Na sasa kumuuliza ile maneno ya kumtega, mimi uganga wangu niliopewa, nilipewa yani uganga nimepewa, sijafundishwa, yani nimepewa mikoba na mzee wangu ambao mimi niliwaga kuishi kwake, alinilea yani kama mwanangu, kama mimi kama mwanae. Akafika kunilea lea vile, ndo akawa ameniambia na mimi nitakupa kitu ambacho hutanisahau katika maisha yako. Ndio sasa akanipa yani uganga. Ndio akawa sasa huyo mzee anapatikana wapi? Ndio akawa ameniambia anapatikana mbali sana, hata kama nikikwambia huwezi ukajua. Nikamwambia kumbe wewe sio mganga, wewe ni muongo. Wewe sema tu kwamba una uzoefu wa mizimu ndio umenibahatisha, ila mimi namtaka